Kwa hiyo kwa wanafunzi tunaowachukua kuja kusoma mapishi ya keki, mapishi ya bites mbalimbali, hatuzingatii kigezo cha kielimu, japo hatuwabagui pia wenye elimu.
Mm.
Kwa hiyo aje anayejua kusoma na kuandika, sisi tutamchukua. Aje anayejua kuzungumza Kiingereza, tutamchukua. Aje ambaye hajui kabisa kusoma na kuandika, sisi tutamchukua, kwa sababu hii ni elimu ya ujuzi. Kwa hiyo tunampatia ujuzi mtu yoyote mwenye uhitaji na ambaye ana uwezo wa kuutilize au kuutumia ule ujuzi kuweza kumsaidia kujikwamua kiuchumi.
Okay.
Kwa hiyo kwenye nyakati za usomaji, sisi madarasa yetu yanabadilika kulingana na mahitaji ya wanafunzi.
Ah, okay.
Madarasa yanakuwepo kuanzia asubuhi mpaka jioni, mwisho saa 2:30 usiku ndo muda wetu wa mwisho wa vipindi.
Mm.
Kwa hiyo mwanafunzi pale anaangalia muda gani mimi ambao kwangu unaweza ukawa flexible na ukaniwezesha nikafanya kazi zangu, lakini nikapata pia muda wa darasa, nikafika darasani nikajifunza. Kwa hiyo wasihofie kuja kwa kigezo cha muda.
Okay.
Muda tuko flexible sana. Na klasi zilizopo sasa ziko wazi, lakini vile vile kwa wale wanafunzi wenye changamoto maalum, kuna madarasa yao maalum ambayo tunayaita private classes. Ina maana yeye anadizainiwa darasa lake yeye peke yake, yeye na mwalimu wake. Yeye hahusiani na ratiba nyingine ya kawaida ya chuo. Yeye anaingia kulingana na ratiba ya yule mwanafunzi.
Okay.
Kwa hiyo hakuna changamoto ya muda katika ujifunzaji wa kozi hiyo ya keki. Ni swala tu la anayetusikiliza msikilizaji wetu kufika ZOI, kujiunga nasi, atapata kujifunza mapishi mbalimbali ya design mbalimbali za keki pamoja na bites. Lakini anapokuwa akisoma si tu anasoma keki, wanapata na ofa ya kujifunza hata hizi lugha za kigeni zinazowawezesha kuwasiliana, kwa sababu MD Doctor tunafahamu kwamba Zanzibar ni kisiwa cha utalii.
Yeah.
Ina maana kina mkusanyiko mkubwa wa watu kutoka mataifa mbalimbali.
Mm.
Na hizi keki ambazo wanajifunza ZOI si tu kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Kuna watu ambao wanaajiriwa, kuna wanafunzi wetu ambao mpaka sasa tunavyozungumza hapo wameajiriwa shamba kwenye mahoteli makubwa, wanaandaa keki kwa ajili ya mahitaji ya pale kwenye hoteli husika.
Yeah.
Sasa anapokuwa amepata exposure kwenye hizi lugha za kigeni, kwa mfano labda Kiingereza au Kifaransa, inamrahisishia yeye kuwa na soko kubwa zaidi tofauti na ambavyo pengine angeenda kujifunza sehemu nyingine, au angejifunza tu mtaani akajua kupika keki lakini hajui lugha ya kuzungumza. Kwa hiyo kwetu anapata keki lakini vile vile anapata lugha ya kuzungumza ambayo inamwezesha kuweza kufanya mawasiliano ya kawaida katika shughuli mbalimbali. Kwa hiyo nafasi kwenye keki ni kubwa na ni fursa kubwa ambayo mtu akifanikiwa kupata huo ujuzi ni vigumu kulala njaa. Kama unakumbuka kipindi kilichopita, nilidokeza kwamba ujuzi haumlazi mtu njaa.
Mm.
Wewe ukishakuwa na ujuzi unaishi na unaweza kupata chochote muda wowote.
Yeah.
Kwa hiyo waje wapate ujuzi.
Mm. Na.